Maafisa wa kupambana na ufisadi mjini Garissa wamemkamata afisa msaidizi wa idara ya huduma za wanyamapori KWS kwa madai ya kuitisha hongo kutoka kwa mwathiriwa wa shambulio la mamba katika mto Tana. Jimnah Pertet anadaiwa kuitisha hongo ya shilingi 100,000 kutoka kwa jamaa za mwathiriwa Duane Mohamed ili kuitia sahihi fomu za kuwafuatilia fidia kutoka kwa idara hiyo. Jamaa za mwathiriwa walipiga ripoti katika ofisi ya EACC na hapo ndipo makachero waliweka mtego kwa mshukiwa na kisha kumkamata akiwa na shilingi 40,000 alizopewa na walalamishi kama awamu ya kwanza ya shilingi 100,000 alizoitisha. Duane alipata majeraha mabaya kwenye mkono wake wa kulia baada ya kuumwa na mamba alipokuwa akiwapa mbuzi wake maji katika eneo la Danyere, kaunti ndogo ya Balambala mwezi Februari mwaka huu na kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Garissa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mshukiwa alipelekwa katika kituo cha polisi cha Garissa akisubiri kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya ufisadi.
We tried to actually try to seek help as a human being, because the individual who needs to get this help is someone who is very poor. So we have negotiated to appoint, of course, under the guidance of the Anti-Corruption EACC Office Garissa, to an amount of 40,000, which we could actually be given by the office. Then we gave it to him, and then from there the officers actually did their job.
Tulifata process, hiyo process ilikuwa muda mrefu kutoka mwezi wa pili mpaka sai. Tumeenda chiefs, tumeenda police watujazie hiyo form, tukaenda kwa daktari wakajaza, lakini bahati mbaya wakati tulifika hapo KWS ndio sasa walikataa. Huyo officer alisema ni lazima apatiwe pesa ndio wa approve hiyo forms ndio apate pesa.
Tulitreat pesa yetu na chemicals ambazo tunatumia wakati tunaenda operation, na tukampa mlalamishi akaenda, na kweli huyo warden alichukua hiyo pesa kama hongo ndio asaidie huyo mtu, na papo hapo sisi tukamshika. Kwa sasa hivi tuko na yeye kwa ofisi yetu tukimtayarisha ndio baadaye tumpeleke kotini.